Value addition is one of the ways that farmers can practice in order to make their farm produce more valuable and profitable. Many counties in Kenya are now encouraging farmers to aggregate and add value to their produce at farm level in order to make their venture sustainable and ensure food security. In some counties, they have gone a notch higher to facilitate farmers with necessary machineries for the job. Nakuru County is one of the counties that has majored in offering programs to the young people in order to empower them in agribusiness skills such as adding value to their farm produce. In Nakuru West Sub-County, we meet Blessed Hands Youth Group that came together in the year 2015 after undergoing training and are adding value to cereals such as maize and millet. Emily Cherotich, the chairlady of the group, tells us that the group initially had 24 members, but some dropped off with time, leaving only 12 members who are now in the registered group. The group, which is dubbed Blessed Hands, consists of 9 ladies and 3 men.
Kwa majina naitwa Emily Cherotich Cheruiyot. Ninakaa katika Nakuru Town, Nakuru West Sub-County, Kapkures Ward, Kwenet Sub-Location. Niko katika kikundi inayojiita Blessing Hand. Tuko 12, watisa wakiwa wamama, young mothers, na watatu wakiwa wanaume. Kikundi ilianza 2017 tukiwa watu 24. 2018 tukarejista tukiwa watu 12.
Blessed Hands Self-Help Group leases land in rich agricultural zones of Nakuru County for their farming practices. They grow the maize and later process the popular cash crop, which is a staple food to many communities and also food to almost 95% of the Kenyan population. Emily shares with us that through table banking, the self-help group was able to raise enough money to purchase the first miller, which would only mill grade 2 of the maize. Currently, the group has now 3 milling machines in its possession.
Tunafanya kazi ya cereal, tuna deal na mahindi, tunapanda shamba, tunakomboa shamba eka 3. Last year tulikomboa eka 3 pale Njoro Mauche na tukavuna mahindi na tunasiaga, na kwa wakati huu tuliweza, pesa ambazo tulizipata tuliweza kununua kisiagi. Tuko na visiagi 3. Ya kwanza ambao tulianza nao ni namba 2. Tukaendelea hivyo na table banking, na pesa ambayo tunapata kwa hii nambari la pili tukalinunua lingine ambayo iko hapa nyuma ambao ni ya namba 1, inasiaga namba 1. Na tulipoendelea hivyo hivyo, wakati huu tuko na kisiagi lingine ambao ni ya namba 2. Kwa sasa tuko na visiagi 3.
Financial freedom is one thing every person desires. Thanks to the group's unity, the members are now able to support their basic needs. Before they decided to embark on the business idea, Emily shares with us that most of the group members are relying fully on hands out from family members to survive and feed their families. She also shared that some of the group members are single mothers and supporting their children was tough without any income. Even though the beginning was one that started with as little as 50 Kenyan shilling savings, currently the group members are a happy lot as their efforts have paid off over a period of time.
Tuliform, wengi wetu hapa hawana kazi as a young mothers, wengine wetu they are single, wengine wetu tulikuwa tuna depend kwa wanaume. Sasa inafika mahali ukitaka kununua kitu huna pesa, ukitaka kufanya jambo fulani likawa ni ngumu. Siku moja wana social service kutoka Nakuru Town wakaja wakatufunza kuhusu kuungana pamoja na kuanza kikundi. Hapo hapo tukachaguana na tukaanza immediately, na tulianza na pesa ndogo sana ambao ni 50. Tukasonga songa tukaenda 200, tukasonga mpaka sasa tuko 500 kwa table banking.
The group first started as a merry-go-round. This will see members get loans every week during their meetings when each member brought their contribution.
For every loan offered to the member, it would attract an interest on maturity. This enhanced their financial power over time, enabling them acquire the necessary resources as required by their jobs.
Ile ya 50 tulikuwa tunakutana kila Ijumaa. Kila Ijumaa tunaweka pesa kwa meza, tunatoa charti number 1 2 3. Tunampea huyo, anaenda anakuja ikiwa na interest. Ukichukua 500 unakuja na 50 next week. Na hiyo ndio imetuguza mpaka saizi tuko na 500 500.
Nakuru County is the highest country producer of food due to its rich agricultural land and reliable rainfall. This shaped the members' choice while selecting the type of agribusiness to start. Other choices they had to choose from was value addition for fish, which they considered non-valuable as Nakuru County is not big in fish consumption. The members then settled for maize and millet farming and value addition.
Tuna ile mashamba kubwa kubwa ni plots 50 by 100. Na tukaona watu wengi pande hii wanategemea unga ya kununua. Sasa tukaona tukapata that is our opportunity. We surveyed first project yenye tunaanza, na tukaona tulikuwa kwanza tuanze ya kuuza maziwa. Tulikuwa tumechagua kuuza maziwa na hii ya kuingia shambani, na tulikuwa tumechagua ya samaki. Tukaona kupata samaki ikakuwa ni a big challenge kwetu. Kupata maziwa saa zingine weather hapa ina change, inakuwa ni kiangazi. Tukaona itakuwa ni challenge. Lakini tukaona ya mahindi tutaenda upande wa Mau, Njoro. Hapo ndio tukaona is a fertile land na ni nzuri. Hapo ndio tukaona tunaweza chukua pale tupande mahindi zetu na tukuje pande hii tuuze. Tunauza kwa majirani na pia tunaenda ng'ambo hii kidogo ni Kaptembwa, inakaa kama slums. Hapo ndio most of our customers wako.
The maize flour processed by the group is one that is purely maize, which is grown on their leased farm. Emily shares with us that they don't add any additives to their maize flour as preferred by most of their customers. The only process they follow through is that of sorting out the maize to clean up the impurities and then proceed to milling.
Unga yetu ni pure, ni kwa sababu ni mahindi inatoka direct na tunasiaga direct. Sasa ile ugali haijachanganywa na any chemical, ni direct to direct.
Effective customer service skills is essential for the growth of a business. Emily shares of how they lost customers at the beginning of their venture, as many of the group members did not have necessary know-how on how to handle customers and neither to manage resources. Through training programs which are offered through some NGOs focusing on agriculture for food security in the country, the members have gained knowledge and are able to sustain the market as well as handle the resources responsibly.
Hatujafika mahali hapa, tulikuwa na challenge ya kuuza, ya kupata market na hata kuongea na customer vizuri. Tulipoteza hapo mbeleni customers wengi juu wengine tulikuwa na a lot of tempers, lakini kukakuja na NGO wakatupeleka training na wakatufunza mafunzo mengi sana. Tukapata skills on how to communicate, how to market our products, na yale ambayo tuliyapata ya kwanza tukajua kusolve the problem ambao tuko nayo na kumanage the resources ambao tunapata, kwa sababu mbeleni tulikuwa tunaongozwa na wanaume, wanafanya wakiuza watatuletea 50 wachukue 50, lakini baada ya kuget that training we re-elect the officials, na kwa sasa tunaona kwamba our resources tunajua kumanage resources, na mpaka sasa tumenunua kisiagi ingine.
Marketing is a crucial part of the business. Even though one may have a good product, without any know-how on how to market it, it could only end up on the shelves. Blessed Hands Group members went through training and were taught on how to do marketing for their products. They have maximized their social media platforms such as Facebook and WhatsApp groups to market their products. This model has seen their sales rise even higher. Value addition is also a good strategy to penetrate a high-value market as well as create a brand identity.
The brand created by this group is easily getting off the shelves, as Emily shared with us.
Tukajifunza how we can market our products. Tunaweza uza tukipitia mtandao, tunaweka kwa Facebook, tunaweka kwa WhatsApp, tunatuma na hapo hapo tunapata response kwa wakulima wenzetu ama visiagi vingine, supermarkets wanatuita tunawapelekea. Na pia tukapata skills ya vile tunaweza package our products. Tuliweza kubrand locally na mnaona tuna packet na tumebrand. Pia hii sura imetuuza sana. Ikienda pale kwa supermarket kama center ama duka, wanatamani kusikia hii unga, na pia hii branding imetufanya tumegrow. Yeah.
Good quality products are usually easy to sell through referrals. The group members share with us that most of their sales have come through people who spread a good word to others after consuming their flour. Institutions such as schools from their neighborhood have now come on board and offered them with tenders for supply.
Customers tunapata one in one feedback. Mtu anachukua unga kama number 1, anaenda anapika, anapata kweli ugali sio kali. Kuna unga zingine ukienda kupika mahindi inakuwa ni kali sana, lakini mmoja wawili walichukua hii na wakakula, nao wakaenda wakaeneza habari, na hapo ndio tumepata a lot of customers. Pia shule, kuna time tulipata tenda shule yetu hapa karibu Mogon, na tukawapatia mahindi, na hiyo pia ilituuza, wametupea some tenders in other schools.
The group also faces some challenges such as poor infrastructure, which delays the transportation of their maize from the farm to the processing plant during the rainy seasons. Some of the government policies such as high license fees is a major challenge to small-scale farmers and traders, as the income is not sufficient to cater for both the rent of their premises as well as the licenses fees charged by the city council.
Wakati imenyesha, tukisha load kwa lori, ifika hapa inaweza lala kwa barabara, na ikilala kwa barabara inataka security nini. Hiyo ndio the challenge ambazo tuko nazo. Na lingine ni government policy. Wametuongezea sana pesa za license. Sasa tunajiuliza sasa kama sisi youth, hiyo pesa juu unalipa karibu 14,000, ama ukiwa na kisiagi kama moja unalipa 8,000. Sasa tunaona hiyo that is a big challenge, kwa sababu ukihesabu ile pesa yenye unapata kwa umepata hapa, utalipia nyumba kama saizi tumelipia nyumba, utalipia stima na hiyo leseni iko. Bila hiyo tena tunafukuzwa, inapata tunafunga funga kisiagi.